Kiukweli kumnyanyapaa mtu kwa ajili ya ulemavu sio kitu kizuri. Na mathalan ukakaa ukafikiria kwamba yule unayemnyanyapaa au ananyanyapaliwa, labda mathalan angekuwa ndugu yako, mwanao, mtu wako wa karibu, mtu ambao una nasaba naye, ni vipi ungekuwa unajisikia katika moyo wako? Kwa hiyo tusiwe na moyo wa kunyanyapaa wengine kwa mapungufu yao, kwa mapungufu ya viungo, kwa mapungufu ya mwili, akili. Kwa kuwa katika huu ulimwengu watu tuna mapungufu tofauti tofauti, hakuna aliyekamilika, hakuna aliye bora zaidi ya mwenzake. Kwa hiyo kama wewe unajiona upo perfect, sio kweli. Tambua na wewe una madhaifu yako, na watu wakiamua kuyatangaza ni aibu. Kwa hiyo tusipende kutangaza aibu za wengine, tusipende kuzishow aibu za wengine, tusipende kujiona kwamba sisi ni bora. Hapana. Wote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu mmoja. Kwa hiyo kitu cha kumnyanyapaa mwenzako, tabia hiyo sio nzuri. Tuishi kwa upendo na kwa amani kabisa, kwa sababu kumnyanyapaa mtu kunamfanya mtu akose raha na kukosa amani ya moyo, na sometimes hata kupelekea mtu kupata mfadhaiko na kujiona hana haki kabisa ya kuishi, na wakati mwingine hupelekea mtu kuchukua maamuzi mabaya hata ya kujizuru. Kwa hiyo sio kitu kizuri kumnyanyapaa mtu. Inapaswa mtu kama anapatwa na tatizo ama amepatwa na madhila ya kupungukiwa kiungo, ni kukaa karibu naye, kumfariji, kwa sababu dunia inazunguka na leo we mzima, kesho sio mzima. Kwa hiyo kumnyanyapaa mtu sio kitu kizuri kabisa katika huu ulimwengu, na hasa kama wewe uko mzima. Na tambua siku zinasonga, siku hazigandi, huwezi jua huko mbeleni itakuwaje. Kwa hiyo sio kitu kizuri kwangu kumnyanyapaa mtu kwa mapungufu ya kiungo, mwili, tabia, sio kitu kizuri. Kwa hiyo nawaasa jamii tusiwanyanyapae watu kutokana na tabia zao, maumbile na hata upungufu wa kiungo, bali tuwafariji, tuwe mstari wa mbele kuwa nao, na hata kama ni tabia mbaya tuwe watu wa kuwafariji na kuwaomba na kuwaweka katika mstari ulionyooka. Sijui mmenielewa?